Jana nilikuwa bwaksi. Piga tungi, piga tungi, piga bange. Yaani sijui naishije. Hivi haya maisha mpaka lini? Hapa namshukuru mamangu Mama Maua. Yaani nikishalewa tu, nikienda tu pena kuna kitu kwenye hotpot. Mambwende nini mimi nagonga tu. Yaani bila yeye, sijui nikaishije. Lakini haya maisha sio. Haiwezekani. Kwani nimalizie supu? Alafu niende zangu kwa mtaalamu, nikaeleze matatizo yangu yote. Haiwezekani nikaa naishi maisha haya. Mama Maua ananidai shilingi 700, hii yenyewe nimekopa. Nitaishije mimi? Kazi sina, kazi kulewa tu. Hii safari kwa mtaalamu. Imipilipili Mama Maua akapewa bure nini? Alivyosikia basi Gaga mlevi, basi naye ndo katia mbwa, mipilipili mbwe. Sijui apewa bure, kukomeshana. Na bakuli lake hii simpelekei. Yaani eka. Hapa kwa mtaalamu sielewi, haiwezekani nikawa naishi maisha haya. Mimi mipombe tu, mipombe na mibange, mipombe. Sielewi kabisa.
Yaani hapa ndiyo kwa mtaalamu professional. Ehe, kwa mwanangwashi ukipenda niite Mbegu Lilunga. Ehe, mwanangwashi ukipenda niite Mbegu Lilunga. Habari ndio hiyo. Okay. Haya basi, mizimu ya kiumeni na kikeni, biti urembo na biti nyegezeni. Biti urembo na biti nyegezeni. Mimi kama mjukuu wenu, mjukuu wenu niye na mganga wa kienyeji Sambi. Kuona basi, kama ndio hivyo basi, mwagale wanu wete yanu ni wagangule. Au sio? Bigwe waga na mganganie no miliki basi tola. Ehe, ndio inapotakiwa mganga ukiwa na mali nyingi lazima umiliki bastola, unakingana na wale watu wabaya. Habari ndio hiyo. Nyonde nyonde mwanangu mie nyonde we inaua nyonde nyonde mwana kwetu we nyonde longa. Nyonde nyonde kwa mwana we nyonde ba inaua mwe nyonde nyonde wa yangu mwe nyonde mwe. Mnyama nimempata mbali nisumbua huyu. Oh, mnyama huyu. Huyu anaitwa Ngekewa. Na huyu naye ngozi ya nani? Ai, ngozi ya something. Namaanisha kwamba huyu ni yule mtu anaokaa kwenye maji, anaitwa kiboko. Hili sikio hili. Sikio hili la bwana mmoja, la mnyama mmoja wanamuita Buffalo. Buffalo Soldier. Mganga ukamiliki kila kitu bwana. Habari ndio hiyo. Okay, nyonde nyonde biti mungi we nyonde longa inaua we nyonde nyonde mwana urembo nyonde baba. Ama nyonde nyonde biti urembo nyonde longa inaua we nyonde nyonde na kinyalile longa basi. Nyonde nyonde biti urembo nyonde mama. Oh! Nyonde nyonde mwanangu we nyonde longa. Shibindu. Nyonde kwa mwana we nyonde basi. Mizimu
Ya kiumeni na kikeni.
Inaua we nyonde nyonde mbego de longa nyonde longa. Nyonde nyonde mbego di longa longa basi. Ama nyonde nyonde kwa mwana we nyonde toba.
Odi! Odi, odi, odi!
Karibu.
Odi baba, nimekuja.
Mizimu umefanya kazi.
Baba, nimekuja.
Pita pita pita.
Shida zimenikabili. Mzigo mkubwa ya shida mpaka na kabisa majirani nyingine wanisaidie.
Karibu.
Shida zimenizidia baba mwanao.
Na unaonekana kweli una shida wewe.
Hii.
Pita ukae upande wako.
Ya babangu.
Pita ukae. Nisogelee kidogo. Okay. Nikisema nyonde nyonde wewe unasema inaua. Nikisema nyonde nyonde mwanangu mwe nyonde basi inaua.
Inaua.
Mumu kwa mumu. Okay. Haya nyonde nyonde mwanangu we nyonde longa.
Inaua.
Nyonde nyonde biti urembo nyonde mama.
Inaua.
Nyonde nyonde mbegu lilunga nyonde basi.
Inaua.
Nyonde nyonde sakanya we nyonde longa.
Inaua.
Nyonde nyonde sakanya we longa basi. Mama nyonde nyonde sakanya we longa basi.
Inaua. Inaua.
Nyonde nyonde di bibi we longa basi.
Inaua.
Mama nyonde nyonde di bibi we longa basi.
Inaua.
Hao ni wakaja hapa ndo mizimu hiyo. Kina bibi.
Kina Sakanya, kina Mbegu Dilunga, kina Biti Ulembo, kina Biti Nyagezeni, kina Biti Luomba. Hiyo ndio mizimu ya hapa. Sasa wewe zungumza chochote unachokisema ukishikilia chibiti mkokoteni.
Sawa baba.
Huyo Biti mkokoteni atakujibu vizuri.
Okay.
Ndio.
Jamani, wakubwa, nimekuja
Ndio. Jieleze.
mtoto wenu, nina shida. Mtoto wenu mimi nina majanga yananikabili wakubwa, naombeni mnisaidie.
Mzukuru wenu. Shida yako, sema shida, kusikia shida yako.
Shida yangu mimi navuta sana bangi, mneli, nakula sana mneli, achana na mneli, napiga sana mitungi.
Ya kwanza. Pole sana.
Yani usiku mchana nakunywa sana pombe, na kingine mademu.
Mama yangu.
Hela zote zinaishia kwa mademu, maskini mtoto wa watu.
Kwa atakaye kuhusu hivyo vyote hivyo viache.
Mimi nataka niviache, unisaidie baba, vyote niachane navyo.
Cha mwisho.
Cha mwisho kabisa, nikishakunywa mimi chakula hakipandi. Kazi yangu mimi napiga supu tu kwa mama Maua. Yani kifupi utumbo wangu kama umejikunja, kwa hiyo mimi ile appetite sina.
Basi.
Nakunywa supu sasa.
Basi.
Kidogo babangu, kuna moja huyu mama Maua ananilia sana hela zangu, nataka asinione tena kwenye mambende masupu, sitaki kwenda, madeni yamezidi.
Kwa mabende.
Baba, nimemaliza.
Ah, okay sawa.
Nisaidie babangu.
Basi nyande nyande mkokoteni longa basi.
Inaua.
Nyande nyande umesikia mkokoteni.
Inaua.
Nyande nyande kumulika we mzukulu.
Inaua.
Nyande nyande mumulika we mzukulu.
Inaua.
Aleke pombe gwe mzukulu aleke pombe.
Inaua.
Aleke pombe gwe mzukulu aleke bange. Yameisha.
Sawa babangu.
Biti ulembo kakulika. Biti Nyagezeni kakulika. Biti mkokoteni kakutobola. Uona basi. Mbegu Dilunga ndo kabisa kabule buli.
Sawa, sawa baba.
Uona bana. Hayo miagontenya mtange aka ndo kabisa. Hao ndo mizimu ya ukai. Imekuelewa.
Yaani imenielewa. Ombi langu limefika.
Ndio maana yake.
Sawa babangu, nisaidie.
Nini tena unashangaa shangaa?
Baba, samahani. Hii si sikio la nani yule nani yule Simba hii.
Wewe mambo haya yakuhusu wewe. Hizo wewe. Wewe umepata uganga tulia.
Baba, hii ni haraka ya serikali. Hii ngozi ya paa hii.
Wewe bwana wewe umekuja kutibiwa au unataka kunena kaza serikali hiyo nini? Hebu acha kwanza bwana wewe.
Nimeamini. Alafu baba sawa.
Sasa umesikia bwana mdogo. Wewe shida yako ni ndogo. Nitakupa sikio hili, nitakupa yani nani kidogo nyoya la sikio la huyu mnyama. Huyu mnyama wanamuita buffalo.
Buffalo.
Ambaye ng'ombe mwitu. Hebu ishike.
Situpe hata kinywa kimoja.
Zoe chukua toto. Sasa hii unaenda unachemshia kwenye chai.
Yaani kwenye chai ndo naweka hii.
Unachemshia kwenye chai. Tulia hiyo nikuchanganyie na nani huyu?
Hii.
Nikuchanganyie na hii ngozi ya tembo.
Sawa baba, sawa. Tashukuru nipate dawa.
Hii ngozi ya tembo na huu ufanye mambo wanawake utakuwa umeachana nayo.
Sasa.
Utakuwa na hamu ya mwanamke sawa?
Yaani sisikia.
Maana hili inatusaidia sana, mwanamke ni shida. Hela zote zinaishia kwa wanawake. Sasa hapo huu tembo apendagi sana mapenzi. Ndio maana nikuwekea na ngozi yake.
Okay. Yaani nataka nisiwe na hamu kabisa.
Nakuwekea na ngozi.
Samahani baba. Baba, hii si mguu wa bata huu.
Baba wewe, sisi waganga wakubwa wakubwa lazima tutembee na silaha kama hizi, tujihadhari kabla ya shari.
Kweli kwa mganga akishindikani kitu.
Na habari ndio hiyo.
Nimeamini. Hii hapa.
Sasa hii ngozi ya kiboko hii. Hii ndio kiboko hiyo. Mama mwa hatakuona tena hii. La, kwenye mabende yake. Hii hapo unachanganya mama mwa hatakuona
Hiyo ndio kwa naitaka. Yaani kiboko iwe kiboko kweli kweli.
Yaani mabende atakula mwenyewe.
Sitaki kabisa tena kula mambende.
Unaona bwana.
Kila siku mimi ni mambende mambende na mimi.
Sasa baba, ulichokiona hapa ukiacha hapa hapa kilivyo. Wewe tena uende hapo kwa hiyo dawa yako kama ufuate maelekezo nilivyokuelekeza.
Okay.
Ulichokiona hapa ukiacha hapa hapa.
Okay.
Ukitoka utoke na yako. Ila fuata masharti ya hiyo dawa.
Nakusikia baba.
Nimekuwekea ngozi, nimekuwekea na sikio kwenye nani, kwenye manyoya ya sikio ya yule mnyama nilipokuambia anajulikana buffalo.
Buffalo Soldier.
Ile bwana utaacha pombe na kila kitu. Na nimekuchanganyia ngozi zote, utaacha na umalaya na kila kitu. Unaona bwana? Ila kidogo nikupe tu Mkojo wa kobe. Nikuchanganya kidogo na mkojo wa kobe kidogo.
Kobe dume. Kobe dume ndo mkojo wake, dawa yake nzuri. Sawa baba.
Mkojo ambao umekaushwa ambao umekuwa kama nani kidogo. Uchanganya na hapo.
Baba nitashukuru unisaidie mwanao.
Sasa hizi nyaraka ulizoziona hapa hizi, naomba kama nilivyokuambia, ulichokiona hapa kiache hapa hapa. Ukitoka utoke na yako, uende na yako na maisha yako. So tena vidomodomo mitaani huko kwa mtaalamu, nimekuta nyaraka za siri, hizi nyaraka za serikali, hii haikuhusu baba, sawa?
Sawa baba. Ako baba, mimi simwambii mtu.
Ndio maana yake.
Kwanza mimi nafikiri siogope uganga. Naogopa kulogwa. Uniloga nitoe shipa.
Hapo sasa.
Simwambii mtu yoyote baba.
Basi ndio hivyo. Basi wewe ukishapona utaniletea hela yangu. Mimi sitaka hela mapema.
Kweli baba.
Mimi Msomalia mwema.
Mimi nakuamini mganga wa kweli ndo alivyo hivyo. Haya babangu, mimi naenda.
Haya baba.
Sawa, asante kwa kunisaidia babangu.
Chonde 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 chonde, ulichokiona hapo kiache hapa hapa.
Ndio maana nimepewa koromelo.
Au sio? Basi sawa baba.
Sawa babangu.
Zingatia dawa hiyo.
Sawa, nashukuru babangu.
Yeah.
Taalamu. Yaani shida. Ila nifanye jambo haiwezekani. Yule mganga au jambawazi? Yule mganga jambawazi yule. Kwa maana sijaelewa pale. Kuna ngozi ya mamba, kuna ngozi ya simba, kuna ngozi ya sisimizi, kuna ngozi ya nani huyo nyumbu, hadi ngaka kuona. Afu mbaya zaidi kuna kibastola, yule atakuwa jambawazi. Na halafu siku ile wazee walikuja, askari wakasemaje? Tukiona kitu tutoe ushirikiano. Ushirikiano ndio huu, inabidi nishirikiane na serikali. Ngoja nitoe taarifa. Yeye ni mcheki kwanza, afu na namba. Na namba ya Afande Kapwiku, Afande Kapipi na Afande Meki. Afande Meki huyu kutoka Ubungo Riverside. Ehe, huyu hapa. Inaita. Afande Kapipi. Mimi hapa raia mwema. Sasa na ushirikiano. Ushirikiano, nataka nitoe ushirikiano. Nimeona kuna sehemu nimeenda. Sijafanya uchunguzi. Kuna sehemu nimeenda na mambo yangu ya kutibiwa nikakuta nyaraka za serikali. Moja wapo nimekuta ngozi ya mamba, ngozi ya simba, ngozi ya simba nimeiona nyaraka. Aya babangu. Lakini mnilinde pale kwa Kingwendu pale nyumba kwenye kona. Yule mzee Kingwendu mtaalamu yule dawa za asili kaeka bango lake juu kule anatibutibu. Pale pale kwenye kona nyumba hii hapa. Mule mule ndo kuna nyaraka za serikali. Mpaka ngozi ya sisimizi nimeikuta, miguu ya mbwa. Mbaya zaidi ana kimguu cha bata keki bastola. Naombeni mnilinde, mnilinde wakubwa.
Yaani ameondoka yule pale. Lazima atakuja tu wengine kwa raha zangu. Yale yale.
Hadi huko ndani.
Kakaja kama wanapiga.
Hadi.
Karibuni jamani, geti liko wazi, wateja zangu karibuni.
Asante.
Wanazidi kuongezeka tu wateja. Yaani wanakuja tu kwa ladha, napata wateja tu. Nyonde nyonde jamani, we nyonde longa vitu mgiki. Jamani. Kwani vipi jamani, kuna vita? Jamani, Tanzania nchi ya amani jamani, mbona imenijia hivi kwani vipi jamani? Imekuwa kama vita jamani.
Mzee, una leseni ya kazi yako hapa?
Leseni hiyo gari sina, leseni niipate wapi jamani? Hiyo gari yenyewe sina.
Anauliza una kibali? Umekata kibali hii kazi yako?
Kibali.
Kibali.
Sasa kibali kama nilivyosema hapo awali mama, mimi ni mganga wa kujitegemea kama unavyoona waandishi wa kujitegemea, waandishi wa habari. Na mimi ni mganga wa kujitegemea jamani. Yeah, ila benga.
Mzee. Hii si ngozi ya simba hii.
Ndio baba.
Hii umetoa wapi wewe? Kwa hiyo wewe unamiliki nyaraka za serikali, si ndio?
Ndio mzee wangu, sasa nisikize vizuri. Hiyo ngozi mimi nimetoa Selous, nimeipata Selous.
Mkuu.
Kamanda.
Umeona hii? Hii ngozi ya simba hii.
Bwana, wewe mzee unasema umetoa.
Umeona hii? Hii silaha hii.
Sasa lazima nimiliki silaha kwa sababu mimi ni mganga mkubwa jamani. Aliyekuja hapa simjui kama ni jambazi ama bibi.
Sawa, wewe mganga mkubwa, tupe kibali cha kuendesha kazi yako. Unasema huna kibali, si ndio hivyo?
Ndio baba.
Na hii nyaraka ya serikali umetoka wapi unasema naye? Umeenda kuichukua wapi nyaraka?
Selu, mbuga za wanyama.
Selu. Ina maana ni jangili.
Jamani, mimi sio jangili jamani, kwa sababu nimeuziwa tu na wale wanaowinda winda wanyama mle ndani.
Kwa hiyo jangili wewe mzee.
Jamani, jumba bovu limeniangukia.
Kumbe haya tulia.
Ngoja, tulia, tulia kwanza. Afande John, sikiliza.
Jamani.
Hapa kilichobakia wale majangili tulikuwa tunatafuta ni moja wapo ni huyu mzee.
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Jamani.
Sasa sikilizeni makamanda.
Ndio mkuu.
Tunatoa onyo kwa yeyote anayemiliki nyaraka za kiserikali, hatua kali zitachukuliwa na atakwenda jela kama huyu mzee. Kamanda, kazi iendelee.
Ndio mkuu.
Niseme